Magavana wa Mlima Kenya wamezindua juhudi za kuunga mkono mkakati wa mtu mmoja, kura moja na shilingi moja, huku tume ya ugavi wa mapato ikiendelea kukusanya maoni kuhusu mpango wa kugawa rasilimali. Magavana hao kwa kikao na wanahabari jijini Nairobi wamesisitiza umuhimu wa utaratibu mpya unaotambua idadi ya watu na mchango wa maeneo katika kuafiki namna mapato ya taifa yanapaswa kugawanywa. John Matava na taarifa hiyo kwa kina.
Because once we ask ourselves that question as commissioners, as governors, as Kenyans, then we will not give someone a knife and another one a panga to go and eat the cake, because it's already telling us that one is advantage. And so we must start with the key.
Kama mwenyekiti wa baraza la kiuchumi la mkoa wa Kati Sereb Kaiga pia amependekeza kuweka kiasi cha msingi cha mapato yanayoweza kugawanywa kwa shughuli za kaunti kabla ya kupa kipaumbele miradi mingine.
We have 47 counties. It's pointless to start speaking about sharing if any of those counties are not working. We must make sure, sit here and ask ourselves, for one county to be working in Kenya today.
CRA inapanga kukusanya maoni kutoka kwa vikundi mbalimbali vya kiuchumi ikiwa ni pamoja na Sereb kwa ajili ya fomula ya nne ya kugawa mapato. Naibu gavana wa Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli na naibu gavana Reuben Kamuri kutoka Laikipia waliunga mkono mkakati huo.
And we have to work to ensure devolution is here to stay.
Thank you.
Devolution is here to stay. And I would urge, because we are sharing revenues, you are saying that you cannot feel that it is here equally. No, it is for equity. Ensure that you are not giving somebody that is already developed more money. Ensure that we bring up the other one is somehow crippled.
So part of the formula would request for major consideration those counties that have serious insecurity issues. What are you doing about them? From a budget of 5.4 billion, and we are lucky to get what now we are projected this time out, an own source of 1.4, which is coming out to 6.9.
John Matava, Look Up TV, Nairobi.